Wakazi wanaoishi na kufanya shughuli za kilimo karibu na safu za milima ya Uluguru iliyopo karibu na msitu wa hifadhi wa mazingira asilia ya Uluguru wametakiwa kutumia kanuni bora za kuandaa mashamba na kuachana na tabia ya kuchoma moto ambao umekuwa ukiwashinda kuudhibiti na kuingia kwenye hifadhi hiyo na kuathiri vyanzo vya maji pamoja na makazi ya viumbe hai.
Yaani udhibiti wapi?
Hapa ni ndani ya safu za milima ya Uluguru, ni moja ya sehemu zilizoathiriwa na moto uliozuka kutoka nje ya hifadhi hii. Chanzo chake ni mashamba yaliyoandaliwa na wakulima waliopo karibu na msitu huu. Rindimo Media imegonga hodi hadi ofisi za msitu wa hifadhi wa mazingira asilia ya Uluguru ulio chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kujua mpango wa kudhibiti moto huu, ambapo tumekutana na mhifadhi mkuu Benadeta Chile anayeelezea mikakati iliyopo ya kudhibiti moto huu na athari zitokanazo na huu moto. Je, unafahamu athari za kuchoma misitu ya asili? Ungana nasi Rindimo Media kwa taarifa zaidi.
Kwa majina anaitwa Benadeta Chile, ni mhifadhi mkuu wa hifadhi mazingira asili ya Uluguru. Hivi karibuni tumeshuhudia matukio ya moto katika hifadhi yetu, ambapo kimsingi chanzo chake kikuu inatokana na uandaaji wa mashamba. Wananchi katika maeneo haya wanapoandaa mashamba yao wanatumia moto, ambapo mara nyingi hivyo wanajisahau moto mpaka unaingia kwenye hifadhi. Na ndio maana tumekuwa tukishuhudia moto katika hifadhi yetu, kwa sababu moto wote, matukio yote ya moto ni kwamba moto unaanzia nje ya hifadhi kwenye maeneo ya mashamba. Mikakati ambayo tumekuwa tukiifanya wakati matukio haya ya moto yakitokea, kwanza ni kuudhibiti moto ili usiweze kuendelea kuathiri hifadhi yetu. Na katika kudhibiti tumekuwa tukishirikiana kwanza na wenzetu wa jeshi la zimamoto hapa mkoani Morogoro, lakini pia tumeshirikiana na kamati za mazingira za vijiji husika au mitaa husika. Hifadhi hii ina umuhimu mkubwa kwanza kitaifa, lakini kimataifa. Kitaifa ni kwamba katika hifadhi hii ndiko chanzo kikubwa cha mto Ruvu kilipo. Na mto Ruvu kama tunavyofahamu unapeleka maji kwa mikoa mitatu ikiwemo Morogoro, lakini Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatakiwa tuitunze hifadhi yetu kwa sababu inatupatia maji, na tunavyofahamu kwamba maji ni uhai. Kwa hiyo tutakapoharibu hifadhi yetu kwa kuchoma moto ni kwamba tunaharibu hicho chanzo, na kwa hiyo tunasababisha kukosekana kwa maji kwenye hiyo mikoa mitatu. Na kwa maana hiyo, kama tunaamini kwamba maji ni uhai, basi tunaweza kuhatarisha uhai wa wananchi wanaoishi katika mikoa hiyo mitatu, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Lakini pia tu hifadhi yetu ina bioanuwai nyingi ambazo nyingine ni vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa tunavyoviharibu ni kwamba tunaharibu utalii ekolojia ambao hupatikana katika hifadhi yetu, ambao ni muhimu sana kimataifa, kitaifa. Tunapokea wageni wengi kwa ajili ya kuangalia vivutio mbalimbali vilivyo katika hifadhi yetu. Manake tunapochoma moto tunaenda kuharibu hivyo vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika hifadhi yetu. Kwa hiyo wito wangu mimi ninawashauri na kuwasihi wananchi tusianzishe moto. Tusianzishe moto bila sababu, lakini pia kama tunahitaji sana kuanzisha moto katika mashamba yetu, basi tufate kanuni na taratibu ambazo tunafundishwa na wataalamu wetu za kuandaa mashamba.